But going straight into our first topic, tunaongea about responsibility among the youth, a topic courtesy of Jipange, yeah? Now, if I'd ask you, what according to you ni responsibility?
I'm a youth myself. So my responsibility is to be principled and to take care of myself. There are some things that I cannot do. First of all, I live with my mom and we have a family. So kuna some behaviors I can't do in their presence. That is being responsible.
Naelewa ni kuwa responsible ni hivi. And to be on the right side always.
To know what you should do, and if you go wrong, you take the responsibility of the mess.
Our young guys in Kenya, do you think they're responsible?
No.
They're not.
Kwa nini?
Watu wameingia kwa pombe hapa hata unashindwa ni nini inaendelea.
It really depends on the kind of a parent one has. For example, if your mom, for there are people who are given a lot of money, there are young men who are given a lot of money, not for their education, but for just for happy, you see. Then they go out there with their parents' cars, they mess, they get accidents, they come to blame the parents.
It depends on you yourself. You know, we are brought up in different, okay, familia zetu haziko the same. So ukisema ati ni wazazi unakosea. Mzazi ako there akupatie ile kitu unataka. But it's upon you to choose on which way to follow.
I tend to disagree with him a little bit, but you see, when a child is born, there's a mother figure and there's a father figure. When that child is growing up, ataambiwa, "Daddy, usifanye hii, this is wrong." Na kama we niambie ulikuwa una grow up ukisikia madhako akitukana ni umbwa wewe, next nani atafanya?
Mimi nafikiri ni salamu.
Si utafikiri ni salamu? What will you do? Hata utamkula mtukana.
Utarudia.
Kama kwenu mko hivi na hivi, mnamodeliwa na society. Unasema mbona anafanya hivi na rafiki zangu hawako hivi. Wewe mwenyewe unajimold.
Mi naweza disagree na yeye kwa sababu kuna watoto wengi tumeona, hata watoto wa pastors, watoto wametoka wamelelewa vizuri wakiwa wadogo, lakini unarudi unasikia ati huyo mtoto amekuwa mwizi, unashangaa ni mtoto wa pastor na amekuwa mwizi. Sababu once umetoka kwa nyumba, unajua mama yako hajui pali umeenda. Unaweza kuwa umetoka kwa nyumba vizuri, the next minute nini unavaa mini na labda umetoka na trouser. Hata mtu akikuona anashangaa huyu ni wewe aliona mchana. Watoto wa university tunawaonanga mchana wanakuanga wazuri, jioni ikifika wamevaa mini skirts,
Transformers.
Shetani.
wamevaa vibaya mpaka unashangaa. Hata mzazi akiletea huyo mtoto hawezi amini ni mtoto wake.
Vijana wana grow tu tabia za maid. Eh? Yaani mama anatoka 5 anarudi saa 4. Mtoto amelala, akitoka mtoto amelala. So vijana siku hizi hawajui wanaenda wapi.
In the ancient days, kitambo though, tulikuwa tumezaliwa, but kitambo kulikuwa ungepata ati mtoi ametoka ameenda church na miniskirt. No, ilikuwa ni rare sana. Siku hizi we are in a modern world. Maparo ndio they don't take care of their children. So mi nasema it really depends with the kind of parents one has.
Kuna age mtu akifika, mtu akisha kuwa tu kijana afike age fulani, atakuwa na decide ile kitu anafanya because mtoto baba hata kufuata ama mama kufuata kila wakati.
According to any age gani?
Mtu akishafika kitu kama 16, from 16 then.
Naona Eastland sasa hii uitane vijana, mwambie baba yako yuko wapi, hawajui.
Anajuaje?
Ni mama anakutajia tu mama.
Let me tell you,
Time back walitanga fulani walikuwa wanasema kijana fulani aliendanga shule na ile shule mle mko ndani hivi akaingia kwa hiyo nini ya kabri. Eh? Kuabudu miungu mashetani na nini. Hiyo alitoa wapi? Na kutoka home alikuwa mzuri. Vile paro alikuja kuitwa na mwalimu. Unaona? Alishangaa hata hajui kijana wake kumbe alifunzwa na mwenzake shule.
Hiyo age ni sawa, 16 mtu ako mature enough kuwa responsible.
The world is revolving. Eh?
Yeah.
Mtu wa miaka 16 ni mtu responsible. Tumeona wengi huku kwa maplots na nini. Mtu anaachwa na ndugu yake mdogo akiwa 16 na anamtekia mpaka paro anarudi.
as early as 9 one is mature. That is to me, for a lady one is mature.
9.
Nimesema tu, sijasema tu limitation.
And for a guy?
For a guy,
6 years.
Yeah.
6.
maybe 13 hapo
Ai, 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 ai.
Ai.
for a guy.
Unajua responsibility comes with decision, bigger decisions. Maybe a decision to drink responsibly, to engage yourselves in sex. So ukiwa safe sex, safe sex of course. Ukiwa hiyo 6 years, 9 years, unaweza make such decisions kweli?
No.
18 years.
18.
18 years ni sawa.
18.
18.
Yeah, 18, yeah.
16. Aha. So,
Mi naenda na 16 cause mtu, as in, mtu akienda form 1, sana sana wenye madakla zetu akiingia sasa high school, wanapatanga wanafanya vitu vi different. At least hapo mtu anaanza kukuwa responsible na kumachua.
16 bado huyo hajakuwa okay, ni mtu anaweza kuwa responsible na vitu zingine, lakini hajakuwa mature enough.
And on that note, I want us to watch a short clip about the same, alafu tutaendelea na mada.
Kikundi ambacho niko nacho jina lake inaitwa Tosha Group, na hii Tosha inamaanisha Tradition of Social and Healthy Awareness. Sisi sana sana huwa tunahamasisha jamii na mambo ya drugs na mambo ya HIV na magonjwa yote yale ambayo yatakuwa yamechipuka katika mtaa, tukiyamfundisha nasi tunakwenda kuhamasisha jamii.
Kule ninakotoka naona vijana wako responsible sana, kwa sababu vijana hawadamii ajira, mtu ajiriwe sijui na serikali sijui ama ni shirika wapi ndio mwajiri mtu, yani ana fight yeye mwenyewe. Kama sisi tayari ni vijana na tuko katika group, lakini wengi wetu hatujaajiriwa, lakini tumejiajiri wenyewe katika hii group. Tuna hii dance, tunaenda kwa mahotelini kule kupiga show na ni kama IGA yetu. Na katika hiyo kwenda kupiga dance kwa hoteli tumeweza kuanzisha IGA, kama tumeanza mradi wa viti, kuna ma t-shirt. Sasa umeona hiyo imekuwa kama ni ajira kwa kulingana kwa tuko responsible, tumeweza kutimiza na tuko na aim, tunajua kwa mbeleni tuweza kuwa generation poa zaidi. Na mtu responsible kwangu ni yule mtu ambaye anajua maisha yake ni nini na anaweza kuyaplan. Atakuwa na fight lakini anajua future yangu nataka iwe hivi na anatimiza malengo yake.
Let me get this straight. Maturity, eh? Ama responsibility. Is it something that comes with age or something you are taught?
But a number. It's just a number.
It's just a number.
Yeah, just
Then nini
It's to be taught. You are taught. Unaweza pata mtoto wa miaka 10, madhake anaenda shamba, anabaki home, yeye anapika, maybe anaenda kucollect firewood, anachota maji, unaona? Unapata madhake akirudi, everything is okay.
Unaweza pata mtoto wa 16 years ama maybe another age mdogo mwenye anajua kazi na anajiheshimu kushinda mwenye ako hiyo 18.
So 18 is not a guarantee that somebody is mature enough.
No.
And yeah. Na mbona basi watu wanapatiwa idea that age?
I wonder.
Ni namba.
Okay.
Yeah, because the government haiangalii maturity, wanaangalia number.
Ah, wanaangalia Yeah.
Ungeniuliza watu wangepatanga ID wakiwa miaka ngapi, ningesema 25 ingekuwa poa.
25.
Ama 22.
About 30.
Yeah, 25 it's okay. Because, yeah.
25.
Kwa sababu unajua nini, msee bado ni 18 na bado hajamachua na ako na ID. Unajua at the end of the day ataambia madhake, si niko na ID. Si ndio? Mimi ni msee mso, si niko na ID.
Hiyo tu.
Utasikia mtu anasema niko 18, lakini ukiangalia hata IQ yake bado iko chini. Ukikaa naye tu mdiscuss tu kitu hivi, utalenga tu hiyo story.
Yes, Haezi hata toa maoni.
Haezi toa maoni, lakini niko na ID. Niko na ID, lakini ID uko nao lakini bado uko chini.
Sasa hii ukienda kwa maclub uone vile watu hii wana behave nini, unasikia niko na ID. Ukiambia mtu hii kama madhake unatry kumuongelesha, anakuambia si niko na ID. Unaona hiyo ana nini yako na hiyo nini ya ID. So hii kitu ya ID ni mtu tu alicome up nayo.
Kabla upate ID yako, eh? What expectations did you have?
Ya kunywa pombe.
Wewe.
Niulize, nimepata juzi. Mimi nakwambia before nipate ID nilikuwa nasema wa ndakuwa mkubwa yani ndakuwa nakaa.
Unalala nje one week.
No, wewe si kulala nje please. As in tu ile ku have fun venye wenzangu walikuwa na have fun.
Kupata ID kwangu ilikuwa ni kama nimepewa license ya kuingia kwa bar.
Okay, kupata ID kwangu ilikuwa ni kama ile wave ya tina mada high school, si? Na mada nikimaliza tu hivi naenda mtaani nifanye hii na cheki. But pindi vile niliget hivi, okay, haikuwa na change yoyote. Niliipata lakini sasa nikapata ile kitu nilikuwa nakimbilia. Sasa ni nini?
Mimi nilikuwa najua babangu hatanichapa tena.
Kiboko imeishia hapo.
Ah, si nitamwambia sasa niko na ID, I can just go.
Nilikuwa najua sahii nikiwa na ID nita get job.
Eh, hiyo ni ya kwanza. Unasikia? Finally.
Kwanza sisi tupatiwa wakati tunamaliza form 4. Nikajua sasa hata nikienda nyumbani nikifikiria maneno ya kole, hata anaweza wacha bibi nyumbani.
Watu wanatumia criteria gani kupatia watu ID?
Nafaa ukishamaliza form 4 umalize tena one year. Society kuangalie, mzee huyu jamaa anafaa kupewa ID.
Alafu people vote for you.
Yeah.
Gava ingekuwa na system kama hiyo after high school. Kuna ile kitu mnafanya, mnaangalia huyu mtu anakaa ni responsible. Kwa hivyo inakaa ame grow up, tunaweza mpatia chance.
Unaweza pelekwa anywhere, lakini unakuwa bado hauko mature.
Sijasema waende NYS.
Huko utajengwa.
Sijasema waende.
Yeah, utajengwa, utasoma.
Utajengwa huko.
Wacha niseme vile amesema, kama umemaliza form 4 ikuwe ni kaa ka test. Si unaona class ingine ukienda unasema lazima upass, kama kitambo ulikuwa una repeat. Sasa ukimaliza form 4 kwanza unakaa nini na kumold. Unaona ukiwa unaambiwa utaget ID ndio ufanye ile kitu, utakuwa na bidii, utakuwa mature nini kitu kaa hiyo.
Society na kumold.
So unafanya responsibility exam. Ukifail una rewind.
Na
Upate ID.
Hiyo bidii ndo wafanye nini basi? If you're to advise the young guys who are watching this show, wajipange aje?
Usikunywe pombe, usivute sigara, usivute bangi.
Okay, kitu ya kwanza.
Kabisa, wachane.
Wachana hizo vitu upate ID.
Unajua pia
Watawacha. One year. Watawacha.
We all agree we need a responsible nation, yeah?
Yeah.
And it starts with the youth, si ndio? So what's the solution?
Mimi ningesema gava i-extend hiyo miaka ikuwe ni 24 years. Because watu wa 18 sasa ukienda kwa pub unapatanga as long as dem ni mdogo ametoa ID 18 ingia ndani. Huyu dem hata hajui kitu. Akiingia huko sijui anapata nini nini nini. Huyo dem sio unapata maybe ako na ukimwi, ako na ball, life yake inakatikia hapo hapo.
Gava ikitaka sisi mayouth man tusiharibike. See the social amenities like viwanja za ball na nini, hizo vitu zenye zote zilichukuliwa watu wakaziweka mikononi yao, zirudishwe tena, vijana wapatiwe chance, watoe talents zao.
Na ni responsibility ya nani? Ni responsibility ya nani kurudisha maybe hizo social amenities?
Ni government. Okay, mayouth man tukipatana kama sasa hivi sisi tumepatana, tutafute topic ambayo itatusaidia sisi as a whole, see?
Make sure. Yes.
Tusiongee vile vitu hazina maana, tusaidiana as in, wewe sasa hii unafanya nini? Unaona vitu kama hizo, tusaidiane si wenyewe, tuongeleshane, tusinyamaziane, tuongeleshane.
Si mambo na ID, weke tu age fulani 25. Juu yenyewe mimi sasa niko 21, hakuna mtu mwenye anaweza jua niko 21. Na kanikani mimi ni msee mso yani, ukiona. Lakini mimi in real sense mimi si mso, si ndio? So wangeka tu ako ka certain age ka 25 ndio watu waingiange nayo kwa pub. I'm a youth coordinator in training na kuna ugonjwa inaitwa epilepsy. We create awareness about epilepsy. Sikupelekwa pale na msee, nilienda ndio nipate Nipate kitu itaniweka busy badala ya kukaa idle.
Ulijipanga. Sawa sawa. So hapa kwa matu watu wameamua responsibility, yeah? It goes beyond the card and the age. Yeah? Ni wewe mwenyewe uchukue hiyo, as in ukue responsible enough for your own actions, yeah? And for a brighter future. And my youth tuko watu wa G, watu wamejipanga, wanajijua, wanajielewa, wanajitambua, wamejikinga, the G generation.
Wana ideas, Everything.
Wana my ideas tu yani. Msee aka hivi sasa bala matatu tukuwe na kilori. Lori sema kitu. Hao ndo mayouth tunataka kwa hii nation, si ndio? Sasa hiyo ni maoni yetu hapo kwa matatu. We are going to the streets tusikie pia mayouth wana nini ya kusema. We'll be right back.
Naweza sema kuchukua ID si kuwa mature. 'Cause most people unapata somebody ako na ID lakini still ni mtoi kiakili, unaona?
Kuna watu wana ID with very childish minds sana tu. Msee bado anaishi na maparo, ana hosi ana maparo but ana ID.
Everyone has to get an ID. Doesn't mean you're necessarily mature, but nika it's kind of to show your nationality.
Tuseme ukiwa na ID unaweza kuwa umejisimamia kwa kila kitu. Unaweza hata kama uwezi, si lazima ukae na mzazi, unaweza kujisimamia kivyako.
To acquire an ID, it doesn't mean that you are mature, because you can have childish in you.
Haya ndo maoni ya watu kwa streets. Na watu hapo kwa matatu wanaambiaje the young guys?
Vijana mjipange.
Yes. Vijana, we are the G generation, tujipange. And for more information, you can visit the website www.g, yani G kubwa, hyphen pange.com, www.jipange.com. That's a G kubwa na hyphen. Na I think iko hapa chini on the screen. But we are going for a short break and we'll be right back. Stay tuned.